Amina. Nadhani kwa wenyeji mnanifahamu, ni mtoto wa hapa, nimelelewa hapa na nimekuja na ujumbe ambao Mungu amenituma ili niweze kuwaambia watu, hata nikiondoka hapa duniani niwe na chochote cha kusimama nacho mbele za Mungu, kwamba Mungu, ulichonituma nilikifikisha. Sio kwamba nimependa kuhubiri nipo katika hali hii, lakini kuna adhabu inanisubiri endapo sitafanya kile ambacho Mungu amenituma kwako. Mungu awabariki sana. Kulingana na muda wetu umeenda sana, tufungue waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Leo tutaenda kuzungumza dhambi ya mtu na mtu zilivyo tofauti. Na ujumbe huu ni ujumbe ambao Mungu amenipa ili tuweze kutengeneza kabla ya siku mbaya haijaja. Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana 3:4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Ni mstari mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Ninafahamu kwamba dhambi mbele za Mungu, dhambi hakuna kubwa wala ndogo. Na kila dhambi mbele za Mungu hakuna, sisi ndo tunaoweza kusema kwamba hii dhambi ni ndogo na hii ni kubwa. Lakini mbele za Mungu dhambi ni moja, na dhambi ni uasi. Nitakuwa na ya kuelezea hapa. Kichwa cha somo andikwa dhambi ya mtu na mtu zilivyo tofauti na madhara yake. Dhambi ya mtu na mtu zilivyo tofauti na madhara yake. Katika watakatifu wa leo tumekuwa na kawaida ya kusema kwamba kuna dhambi zingine ambazo tumezigeuza na kuziona kwamba hii sio dhambi. Na kila dhambi ziko tofauti tofauti kwa sababu kila mtu tuko maisha tofauti tofauti. Hapa kuna madokta, hapa kuna wafanyabiashara, hapa kuna wachimbaji. Tunaishi maisha ya tofauti tofauti, na shetani anakufuata kulingana na mazingira unayoishi. Kwa mfano, huwezi ukafananisha dhambi ya fundi cherehani na dhambi ya fundi nyumba. Dhambi ya fundi cherehani ipo kwenye vitambaa. Fundi cherehani anakuibia, yani ni mwizi mstaarabu, lakini nayo ni dhambi, anahesabu kwamba hiyo sio dhambi. Anapokupima anakuibia vitambaa, tena ana amani, anakuibia kistaarabu. Leo hii kuna dhambi ambazo tunazifanya tumezigeuza kuwa dhambi, kuwa sio dhambi, lakini ni dhambi mbele za Mungu. Dhambi ya fundi cherehani ipo kwenye vitambaa. Anapokupima unampelekea kitambaa, anapokupima kitambaa anakuibia, yeye anajua anavyokuibia. Anakwambia mita kwa kipimo hiki ni mita 2, wakati amepima mita 4. Kwa hiyo anakuibia kwa staili, na shetani anamfuata kulingana na kazi anayoifanya. Na hili Mungu atusaidie, atusaidie sana. Shetani amekuwa akifuata watu kulingana na mazingira ya unayoishi, kwenye kazi yako hapo hapo. Umepewa chenji, umejua kabisa kwamba huyu mtu amenizidishia chenji, halafu unamwambia amina, uende kwa amani.
Unafahamu kabisa hiyo ni dhambi kwa sababu umefahamu.
Amen.
Huwezi ukalinganisha na dhambi ya fundi nyumba. Dhambi ya fundi nyumba ipo kwenye simenti. Anapokukadiria kwamba hii ramani ya jengo hii inahitaji simenti mifuko kadhaa au mifuko 100, kumbe moyoni anasema mifuko 50. Na ndio maana ukiangalia nyumba za mafundi wengi zimekaa kama za kuzimu. Ni kwa sababu ni za wizi. Kila kitu anachokitazama kinamshtaki. Unajua dhambi iko hai, dhambi huwa inaongea. Piga kelele huku, hata ukipiga magoti kwamba unaomba, unakuta ile dhamiri inakusuta. Kila anachokitazama fundi nyumba kina mshtaki kwamba uliniiba sehemu, uliniiba. Akiangalia nondo umeniiba, akiangalia simenti umeniiba, akiangalia nini, kila kitu ameiba. Kwa hiyo dhambi huwa inaongea, dhambi inasema. Dhambi zipo tofauti tofauti, lakini kwa Mungu hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Unaweza kulinganisha. Kama unabisha kwamba dhambi haiongei, waulize wamama. Wamama wana siri nzito sana, na siri hiyo usipoitatua hiyo siri, kuiweka wazi, hata uombe, ufunge na kuomba, hiyo dhambi haisameki. Kuna watoto kabisa anajua kwamba haka katoto sio ka baba, haka katoto nilikapata sehemu. Kila akikatazama kale katoto, dhamiri inamshtaki kwamba huyu mtoto sio wa baba, lakini anajikaza tu kisabuni, anajikaza tu, lakini dhambi inaendelea kumtafuna. Na ndio maana nataka nikuelezee kwamba dhambi huwa inaongea, dhambi huwa inasema. Hilo ni madhara namba 1. Madhara kanisa. Soma Yoshua 7:4-5. Yoshua 7:5.
Yoshua 7 mstari wa 5.
4-5.
Kuanzia mstari wa 4 Biblia inasema ya kwamba basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebari, wakawapiga huko kwenye matelemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yoshua ambaye alikuwa msaidizi wa Musa. Baada ya Musa kuondoka ndo akapewa yeye ile taifa kulipeleka nchi ya Kanaani. Lakini kuna mmoja wapo hapa alifanya dhambi kwa siri. Alipofanya dhambi kwa siri, alipowatuma Joshua wapelelezi kwenda kupeleleza ule mji wa Ai, wakarudi wanasema kwamba haina haja ya kwenda watu wote, tuchague watu tu 3,000 waende wakaupige ule mji wa Ai, wasijue kwamba kuna mtu amefanya dhambi huku nyuma. Na ndio maana nataka nizungumze kwamba mtu ukiwa kanisani unapofanya dhambi ukiwa kanisani, madhara sio kwamba yanakupata wewe tu, madhara yanalipata kanisa lote kwa ujumla. Hapa wakaenda wakafa watu 36, lakini aliyesababisha ni mtu huyu, ni mtu mmoja. Ninataka nizungumze kwamba ujitahidi kuacha dhambi. Endapo kama utaona imeshindikana, ni bora ukatoka, kwa sababu Biblia inasema hivi, unapokuwa kanisani unafanya dhambi, maana yake walioko nje kule unawazuia kuja kuokoka wanapokutazama wewe. Yaani unapofanya dhambi ukiwa kanisani, maana yake yani unapofanya dhambi kwa mwaka mzima, yani umeshapoteza watu wengi sana, na watu wameshaenda jehanamu, watu wengi sana.
Na roho hizo siku ya mwisho utakuja kusimama kudaiwa. Kwa sababu walipokutazama wakasema kwamba kama kwa hali hii niokoke, niwe kama huyu, kwa hali hii siwezi kuokoka. Yaani mtu ambaye bado hajamwamini Yesu ana vigezo vichache sana ambavyo vinaweza vikamsababisha asiokoke, asitubu dhambi. Yaani ile tu kutazama wewe jinsi kwenye mtaa wako huko. Na ndio maana hujawahi kuona tukisema kwamba leo tunaenda kuhubiri nyumba kwa nyumba, kuna wengine wanarudi nyuma. Anafahamu anachokifanya kwamba hawezi kumwambia mtu kwamba tubu dhambi wakati yeye mwenyewe anamfahamu matendo yake.
Amina.
Maana yake unapokuwa kanisani unafanya dhambi, unawazuia wengine. Yaani kwa mwaka umeshapeleka roho za watu jehanamu nyingi sana kwa ajili yako. Maana unajua sio kwamba mpaka tuhubiri tu, sio kwamba mpaka tuhubiri watu ndio waokoke. Yaani yale matendo yako ni injili tosha. Yaani mtu anakuja mwenyewe kuja kuokoka baada tu ya kutazama wewe matendo yako unayoyafanya, anaamua kwamba kwa hali hii naenda kuokoka na mimi. Lakini akikutazama matendo yako unayoyafanya, anaweza akasema kwamba kwa hali hii mimi sitakuja kuokoka. Na mtu huyo akifa katika dhambi, damu yake siku ya mwisho utakuja kusimama nayo. Na ni heri ukajiponya nafsi yako endapo huenda Mungu akakuhurumia. Ni bora ukajiengua. Kama huwezi, unaona miaka na miaka unahubiriwa kwamba ubadilike, hutaki kubadilika, ni heri ukajiepusha, ukawaachia njia wengine wakaja kuokoka, na Mungu anaweza akakuhurumia endapo. Mimi sifahamu. Na hii injili imeshakuwa imekukifu mpaka imekukifu kwenye masikio yako, injili ya kuacha dhambi. Mimi nimekuja, huwezi kujua kwamba una siku ngapi za kuishi hapa duniani. Unajua tunapoichezea dhambi hatujui madhara yaliyoko mbele, hatujui. Nitayazungumzia huko mbele. Hatuyafahamu madhara. Endapo tungefunuliwa kwa macho ya rohoni kwamba hatari inayokuja mbele, hata baada ya kufa, hatari inayokuja mbele inatisha kiasi gani, tusingefanya dhambi. Lakini tunafanya dhambi ni kwa sababu Ibilisi ametupiga upofu tusifahamu hatari iliyoko mbele. Na hatari zaidi pale utakapomsababisha mtu kwenda jehanamu kwa ajili yako. Biblia inasema ni adhabu yao wale wanaomfanya mmoja kuwa mwana wa jehanamu, adhabu yao ni kubwa kuliko ya yule aliyemsababisha kwenda jehanamu. Maana yake matendo yako tu, matendo yako anapokutazama mtu anasema kwamba matendo yako maovu, akikuona una matendo maovu hawezi kuokoka. Hili kanisa hili tungelikuwa tunafanya tunatenda matendo mazuri, kanisa hili lisingekuwa hapa. Nawaambia ukweli, kanisa hili lisingetosha, na tungekuwa na kanisa kubwa kuliko. Lakini watu wanashindwa kwa sababu kuna vigingi kanisani vimekaa. Angalia Akani hapa, yaani wamekufa watu 36,000, lakini yeye yupo. Na bahati mbaya sana watu ambao wanakuwa wabishi, hawataki kubadilika, hawataki kuacha dhambi, huwa wanakuwepo kanisani, lakini yeye kazi yake ni kutupia wenzake nje. Ni kutupia wenzake nje. Yeye yupo na kuzuia wengine. Wanapotaka kuokoka wanatazama mwenendo wake, wanashindwa, wanakufa katika dhambi. Wewe ndio uliowasababisha. Na nataka nikueleze tu kwamba huu ni ukweli. Na siku ya siku utakuja kuikumbuka hii sauti. Najua baba hapa mchungaji ameshawahubiria sana habari ya kuishi maisha matakatifu. Lakini kuna watu mpaka leo hawawezi kubadilika, hawawezi kuacha dhambi. Sasa kwa nini? Si bora ukajiachie huko hata unapokuja kuhukumiwa uje uhukumiwe vizuri, kuliko kufanyika kigingi au kuwazuia geti wenzio wanaenda jehanamu na wewe unaenda jehanamu. Ni bora ukaacha. Nayo ni maamuzi. Kasa kama umeshindikana miaka yote, umeshindikana kubadilika miaka yote, unasaidia nini? Umesababisha wengi. Kuna watu yani ukikuta mtu mpaka na miaka 5, 10 yupo kanisani anafanya dhambi, amepoteza kanisa zima.
Kanisa zima la watu limepotea, liko jehanamu. Ujue wengine wanapokutazama tu hivi matendo yako, anapokutazama hivi anasema kwamba mimi siwezi kuokoka kwa hali hii. Kumbe siku hiyo hiyo mtu huyo anakufa. Uliyemsababisha ni wewe. Alifikia hamu ya kuokoka. Alipokutazama matendo yako akasema kwa hali hii mimi siwezi kuokoka. Na siku hiyo hiyo mtu huyo anakufa. Na kila siku naendelea kuwazuia watu, kuwazuia, na wanakufa katika dhambi.